Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni kukuletea yale yanayochara nchini Jamhuri. Sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni kukuletea yale yanayojiri kwenye ardhi ya Kongo. Habari zetu moja kwa moja, acha tuzianzie huko Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho na kundi la M23 wanaopigana na jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Ni tarehe 4 mwezi ni wa tano, mwezi ni wa saba tafadhali, mwaka ni wa 2025. Habari zetu moja kwa moja tutazianzia huko Sud Kivu katika tarafa la Fizi kwenye milima ya juu ambapo kuna kundi la wazalendo limeweza kujiunga na kundi la Twirwaneho. Kama vile tulikuwa tukiwaambia kwa siku zilizopita ya kwamba kuna mikutano ambayo inayoendelea kati ya wazalendo na kabila la Wabembe ili waweze kuacha vita na kujiunga na kundi la Twirwaneho AFC. Lakini habari hizo, mikutano iliendelea, hawakuweza kuelewana wengi. Lakini kwa sasa habari kupitia tangazo ambalo tumepata saa hizi, kuna kundi la wazalendo likiongozwa na Kanari wa nne ambao limeweza kujiunga na kundi la AFC Twirwaneho huko Minembwe. Habari tunazo kutoka huko zinasema ya kwamba kundi linalojulikana kama Baraka Force FPI wazalendo wameandika barua ya kujiunga na AFC Twirwaneho. Wamesema wamefurahia kujiunga na AFC Twirwaneho na wamesema ya kwamba hawangoje ili wamekuja kabisa na kujiunga na kundi hili la Twirwaneho huku Minembwe. Na katika tangazo hilo lao la kujiunga na kundi la AFC Twirwaneho wameweza hata kutoa mwito wao. Wametoa mwito kwa wapatriote wote wa Nord Kivu, Sud Kivu, Katanga, ambapo wamewaita wote kujiunga pamoja na AFC Twirwaneho M23 ili waweze kutoa uongozi mbaya wa Bwana Rais Felix Antoine Tshisekedi. Hayo ndiyo wameweza kutangaza na kuyatoa kwenye tangazo lao, wakiwahimiza wenzao wazalendo ambao wameacha huko ili waje kujiunga na kundi hili la Twirwaneho na M23 AFC. Na hao ambao wamesaini katika tangazo hilo ambalo wamesemekana kuwa wamejiunga na kundi hili la Twirwaneho AFC ambalo linalopatikana huko Minembwe. Wale ambao wamejiunga ni Kanari Mode Basilocha na Kanari Samueli Nganja na Kanale Nyange Simunyaka na Kanale Ekembo Mtonga Chimo. Hao ndio wameweza kusaini kwa tangazo hili na kujiunga na kundi la Twirwaneho ambalo kupitia Ambapo wale tulioongea nao huko Minembwe wa Twirwaneho wamesema ya kwamba wamefurahia maamuzi ya kundi hili la Force Baraka FPI ambalo wameweza kujiunga nao na kuweza kuanza pamoja kufanya kazi ya kulinda usalama wa raia na mali yao kulingana na wao. Tukirudi huku katika tarafa la Uvira, Wanyamulenge wameweza kutoka kwenye manyumba zao baada ya kuwa walikuwa wamejificha na kujifungia kwenye manyumba mnamo siku hizi mbili zilizopita. Na katika hao Wanyamulenge walikuwa wamejificha kulingana na tangazo ama matangazo yalikuwa yakipitia kwenye mitandao ya kijamii yakisema ya kwamba wamepewa onyo la kutoka kwenye maeneo kadhaa Uvira, mkiwemo Bie Malaki, ili waweze kuacha mali ya Wakongomani, ambapo walikuwa wakisema ya kwamba mali hii ambao wanayo ikalia siyo mali yao. Lakini kama vile tangazo zingine zimepita kwa mitandao ya kijamii zinalaumu vikali wale walikuwa wakitoa matangazo hayo ya kusema ya kwamba Wanyamulenge watoke kwenye maeneo yao, na wengi wao katika matangazo tumepata kwenye mitandao ya kijamii yalikuwa yakisema ya kwamba hao ambao walikuwa wakitoa matangazo hayo ya kusema ya kwamba Wanyamulenge watoke katika maeneo ya Biemalake wamesema ya kwamba ni kundi la M23 linaoanza kuleta vurugu ili liweze kupata mbinu na motifu ya kuingia Uvira, kwa kuwa njia zingine zote wamejaribu lakini hawakufaulu kuingia mji wa Uvira. Na kabla niendelee na habari ambazo nimekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii Kongo Yetu News TV, ama umewahi kujiunga nasi lakini bado hujajisajili kwenye chaneli hii, hii ndio nafasi yako nzuri ya kujiandikisha ama kujisajili kwenye chaneli hii. Haina gharama, haina malipo, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Wakati kundi hili la wazalendo ambao tumesoma limejiunga na kundi la Twirwaneho AFC, wazalendo wengine na jeshi la taifa wengi wametoka huko Lulenge wanaelekea huko Minembwe kuishambulia na kuichoma na kupiga kundi la Twirwaneho. Sio huko tu, na katika tarafa ama teritwari ya Uvira pia kuna habari zingine zinazotufikia zikisema ya kwamba huku katika milima ya Runingu, maeneo yanayojulikana kama Magaga, kumeripotiwa mkutano wa viongozi wa Kimaimai, mkutano wa viongozi wa Kimaumau ambao ni viongozi wa kisiasa pamoja na viongozi wa kijeshi. Mkutano huo unao malengo ya kuona vile wataweza kupanga operesheni ya kushambulia kundi la Twirwaneho linalopatikana maeneo ya Kageregere huko Rurambo. Kiongozi wa Maimai ama Wazalendo Jenerali Nyerere asema anataka kuteremka pia Uvira ili aweze kuonana na viongozi wa FARDC walio huko Uvira, aonane na viongozi, aonane na kiongozi ama meya wa mji wa Uvira na gavana, ambapo wataongea kuhusu operesheni ambazo zinazopangwa. Na pia amesema kwamba ataonana na viongozi wa jamii za Wakongomani ambapo ziko hapo mjini Uvira ili waweze kuongea kuhusu shambulizi ambazo wanazozipanga kushambulia kundi la Twirwaneho huko Minembwe Rurambo. Na hapa ndipo nimetamatisha yale nilikuwa nimekuandalia. Sina la ziada, ila nakutakia kila laheri. Asante.